Hadi sasa hivi ni kama miaka 5 tayari imepita tangu mara ya mwisho tushuhudie ugomvi wa Hamisa Mobetto pamoja na Zari the Boss Lady. Kama unakumbuka vizuri, mara ya mwisho kabisa ilikuwa ni 2018, lakini baada ya hapo hatujaona tena Zari akitukanana na Hamisa Mobetto, lakini pia hatujaona Hamisa akitukanana na Zari the Boss Lady. Lakini kama unakumbuka vizuri kabisa, kipindi kile cha 2018, 17 hadi 2019 pale Zari mara nyingi sana alikuwa anatukanana live kabisa, yani yeye na Hamisa Mobetto wanakomentiana matusi, wanatukanana na vitu kama hivyo. Lakini pengine kuna vitu ambavyo vikatokea na baadaye Zari akaamua kutulia kabisa, na kwa sasa hivi imekuwa ni ngumu sana kuona kwamba Zari anajibishana na Hamisa au Hamisa anajibishana na Zari the Boss Lady. Unajua kipindi kile Zari alikuwa na hasira sana kwa sababu Hamisa ndio chanzo kikubwa kilichopelekea Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady waachane kipindi cha 2018 mwanzoni kabisa pale. Ndio maana Zari alikuwa na hasira sana na Hamisa Mobetto kwa sababu yeye ndiye ambaye amevunja mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Lakini kuna kitu ambacho kimetokea siku ya leo na ni kama mgongano kidogo ambao umetokea kati ya Hamisa pamoja na Zari the Boss Lady baada ya muda mrefu sana. Na mgongano huu umesababishwa na mashabiki wa Hamisa Mobetto. Kuna hii hapa post ambayo Hamisa ameposti, post nzuri kabisa akiwa amevalia suti ya green na viatu vizuri kabisa pale na vitu kama hivyo. Na pale chini tumeona comments za watu wengi sana wanamsifia Hamisa kwamba Hamisa sasa hivi kila siku ambavyo zinazidi kwenda unazidi kuwa mzuri na vitu kama hivyo. Lakini kuna hii hapa comment ambayo imechokonoa na imemuhusisha Zari the Boss Lady pia, lakini pia bila kumsahau Hamisa Mobetto. Hii post inasema, sasa wewe ndiye boss lady wa Afrika, sio yule South Africa anayejidai boss lady, lakini sio boss lady. Hiyo ni comment ambayo imeibua hisia kali sana za mashabiki wa Zari the Boss Lady, kwa sababu pale chini kuna comments mbalimbali ambazo zimepatikana. Kuna mashabiki wengi wameanza kugombana pale kwa sababu kuna mashabiki wa Zari, lakini pia kuna mashabiki wa Hamisa Mobetto wakigombania kwamba nani anastahili title ya boss lady kati ya Zari the Boss Lady au Hamisa Mobetto. Lakini watu wengi wanasema kwa kupendeza huku kwa Hamisa Mobetto, Zari aingi ndani kabisa na cheo chake cha boss lady pengine anaweza kuvuliwa na Hamisa Mobetto, kwa sababu Hamisa Mobetto kimuonekano sasa hivi ni kama anazidi kumshinda Zari the Boss Lady. Hivyo ndivyo ambavyo watu wengi wanahisi kupitia moja kwa moja kupitia Instagram na nini, na hiyo yote ni baada tu ya Hamisa kuposti picha yake nzuri kabisa akiwa amevalia mavazi yake ya kijani hapa, na watu wengi wanasema sasa huyu ndiye ambaye anastahili kuitwa boss lady na sio Zari the Boss Lady tena kama ambavyo tumezoea. Unajua tangu tumjue Zari 2016 pale 15, jina lake maarufu kabisa ilikuwa ni Zari the Boss Lady, na kuna sifa mbalimbali ambazo zinapelekea kweli Zari aitwe boss lady, kupendeza, kuwa na pesa na vitu kama hivyo. Lakini watu wengi wanasema kwa sasa hivi Zari ni kama anazeeka na hicho cheo chake sasa au yote title yake inakuja kurithiwa na Hamisa Mobetto. Hivyo sasa hivi Hamisa Mobetto the Boss Lady. Hilo ndio jambo ambalo linaongelewa sasa hivi moja kwa moja kupitia Instagram, na mashabiki wengi wameanza kugombana juu ya Zari pamoja na Hamisa Mobetto. Basi hapo chini kutane kwa pamoja na utaweza kuandika komenti yako, ushauri wako na vitu kama hivyo. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.